Milioni 100.
Milioni 125.
100 million.
Milioni 125. Hao wanaume tu.
100 million. Only men.
Na kwenye kusanyiko lolote lenye wanaume, ujua wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Na wanawake tunabebaga na watoto wetu.
Hapo hawajawekwa watoto. Na wanawake?
Tunabebaga na watoto wetu.
Na wanawake wanabebaga na watoto wao. Yaani iko hivi, okay, hapa tulipo hapa.
Women carry their babies.
Je, kina nani ni wengi kuliko wanawake? Maana ukipiga hesabu utagundua wanaume hata nusu ya wanawake hatufiki, si ndio? Maana kwa haraka haraka kama wanaume walikuwa 5,000, wanawake walikuwa 10,000 na zaidi. Wangapi wananielewa? Hebu mgeukie jirani yako afu muulize kwamba
Turn to your neighbor and ask him or her.
watu wakikutazama
When people see you,
wanamuona Kristo?
are they seeing Jesus?
Watu wakikutazama
When people are looking at you,
wanamuona Kristo?
are they seeing Jesus Christ in you?
Swali hilo lina maana kubwa sana. Yamkini jibu linaweza likawa ni yes, ndio.
Maybe the answer might be ndio, yes.
Lakini kwa namna gani watu wanamuona Kristo kwako? Kwa namna gani au kwa maeneo yapi?
How do people see Christ in you?
Wanamuona Kristo kupitia wewe eneo lipi? Come on.
Where do they see Jesus Christ? In which place in you?
Hello. Ni rahisi sana kwamba
It is easy
watu wakikutazama wamuone Kristo kupitia upendo.
when people are seeing you, people should see Christ in you through love.
Wakikutazama
When seeing you,
wamuone Kristo kupitia msamaha,
they should see Christ through forgiveness,
kupitia kuachilia. Kwa sababu hayo yote yeye aliyafanya, yote haya ndio maisha yake. By the way, ndio maisha yake.
because he did all these things, and this is his life.
Watu wakikutazama
When people see you,
wanamuona Kristo namna ambavyo unawasamehe watu,
they are seeing Christ through your forgiveness,
namna ambavyo unafanya upendo, unaishi upendo.
the way you do your love.
Maana anasema yeye asema yuko ndani yake, imempasa na yeye hivyo hivyo kuenenda kama yeye ambavyo alienenda. Oh my God.
If you are with Jesus Christ, you need to walk like him.
Na waraka wa kwanza wa Yohana.
The first book of John.
Elegogoya rana mando lubre dizo sovleantili glaskida barodoya. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus. Waraka kwanza wa Yohana.
The first book of John,
Sura ya pili.
chapter 2.
Oh, shalabaya lele yasuva la baske la via. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa 5.
First book of John, chapter 2, verse 5.
Somo la leo, Kristo
Today's ceremony,
katika utajiri na mafanikio. Kristo katika utajiri na mafanikio.
Christ through wealth and prosperity.
Yamkini ulikuwa unafikiri kwamba okay, prophet sasa okay, anataka kuzungumzia kusameheana hapa. Of course. Of course. Look, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 5 na kuendelea. Maandiko yanasema, lakini yeye alishikaye neno lake Katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo mwenye kulishika neno lake. Yupi?
Who obeys God's word.
Ambaye amelikubali neno lake. Cha kwanza
First thing,
akaipokea imani itokanayo na yeye Kristo Yesu,
he should receive the faith in Christ Jesus.
akabatizwa katika Kristo Yesu.
He was baptized in Christ Jesus.
Kubatizwa katika Kristo Yesu maana yake it's a salvation, wokovu.
Baptism Jesus Christ is faith.
Ukaukubali wokovu na ukaupokea wokovu. Maandiko yanasema kila akirie kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake na ndani ya Mungu. Maana we know that we are in Christ, in Christ, in Christ.
Tunajua tupo ndani yake Kristo.
Na the more tunapowekeza katika neno lake, katika kulishika neno lake na kulifanya neno lake, neno lake linatuthibitisha zaidi na linatutambulisha zaidi ya kwamba tuko wapi.
Vile tunavyoendelea kulishika neno lake. His words.
Sio kwamba, nisikilize mwana wa Mungu, sio kwamba tunakuwa ndani kwa kulishika tu neno lake. No. Mtu hawi ndani kwa kulishika tu neno
You can't be in Christ only by keeping the word.
kama mtu huyu bado hajawa born again.
You need to be a born again.
Kwa sababu ikiwa ni hivyo, basi hakuna haja ya mtu kumkiri, kuongozwa sala ya toba, akashika tu maandiko, akashika tu scripture, akashika tu kwamba maandiko imesema, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 7, wapenzi na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye anamjua Mungu naye amezaliwa na Mungu, asiyependa hajazaliwa na Mungu wala hamjui Mungu, kwa kuwa Mungu ni upendo. Maanake kama mtu akishika tu hilo andiko, basi anakuwa ndani ya Mungu. Ingekuwa ni hivyo, basi kulikuwa hakuna sababu ya watu kuongozwa sala ya toba.
It's not enough just keeping the word of God.
Lakini njia ya kuwa ndani ya Kristo
But the way to be in Christ Jesus
ni kushika neno lake kwa namna gani? Kwa kumkubali.
by keeping his word and believing him.
Anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, hawakumpokea, bali wote waliompokea.
He came to his own, but his own didn't receive him.
You see it? Maanake wenye kumpokea na kumkubali kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwamba yeye ni Kristo, ni Mesia, na wenye kuamini ya kwamba kweli alikufa na akafufuka, kwa sababu ni neno, ni maandiko ndio ambayo yanasema, yanatuthibitishia.
But all who received him, that he is the Messiah, they believe that he died and rose again.
Alipokufa hatukuwepo sisi. Halo. Alipozaliwa Yesu hatukuwepo.
When he was born, we are not there.
Tunajuaje? Neno. Kwa kupitia neno tunapata kujua Yesu alikuja, Yesu alizaliwa katika uzao sio wa kikawaida, na tunapata kuamini.
But through his words, we believe that he was here.
Halo.
And we believe.
You see it? Tunaamini kwamba kweli alikufa, dunia ikiwa inakataa kwamba Yesu hakufufuka,
We believe that truly he died.
lakini sisi tunaamini ya kwamba Yesu alifufuka siku ya tatu. Alipofufuka
And we believe that he was raised from death on the third day.
alijidhihirisha kwa watu kadha wa kadha. Baada ya siku kadhaa akapaa, akawaaga wanafunzi wake, akaondoka. Tunaamini hivyo. Halo.
We believe that.
Halo.
Hello?
Tunaamini ya kwamba hakika Yesu ni mwana wa Mungu.
We know and believe that Jesus is the Son of God.
Na ukakiri ukasema, oh, kwa sababu ninakuamini wewe, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimeokoka kwa sababu ya lile ulilolifanya. Haleluya. Manake hiyo ni step ya kwanza kwamba umelishika neno. Haleluya.
That is the first step that you have kept the word of God.
Halo. Hiyo step ya kwanza umeshika. Halo, wana wa Mungu wangapi wananielewa? Lakini sio tu kulichukua hili, haujamkiri, haumwamini, afu umeshika tu. Kwani hamuwaoni wapo ambao wale wenye kubishana bishana wale? Si wanashika maandiko wale? Si wapo wengi wale wenye kubishana. Anakaa hapa labda mtu fulani wa imani fulani na hapa wa imani fulani, wanaanza kubishana. Huyu anabishana anatoa kwenye Biblia, huyu anabishana anatoa kwenye Qurani, huyu pia wa kwenye kutoka Qurani wakati mwingine anakoti vifungu vya Biblia. Si maana yake wameshika maandiko hao? Lakini je, hao Mungu anakaa ndani yao? No. Kwa njia ya Mungu, mtu kukaa ndani ya Mungu ni kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Makofi kwa Mungu aliye hai. Now, after that. Maana anasema yeye Asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, sasa imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Now it's a manifestation how he lived, how he walked, how he manifested when he was on earth. Alienenda vipi? Aliishi vipi? Sasa hapa ni rahisi sana, mara nyingi sana tumekuwa tukiangalia katika namna ya maisha katika eneo la kupenda, kusamehe, kuachilia, vitu kama hivyo.
How did he walk? We are seeing it through love, forgiveness.
Well and good, well and good, kwamba hayo ndio maisha ya Yesu.
Ni vizuri sana. Hayo ndio maisha ya Yesu Kristo.
Yesu alipokuwa anaishi aliudhihirisha upendo katika matendo.
Jesus Christ, when he lived, he showed his love.
Hakulipa baya kwa baya, hakulaumu, si ndio? Alipokosewa alikuwa mwepesi wa kusamehe, na aliposamehe alisahau, hakuwa anakumbuka mabaya.
He was forgiving and forgetting.
Ni sahihi, sio sahihi?
Is it true or not?
Lakini haishii hapo.
But it's not only that.
Aliishi maisha mengine supernaturally. Super. Hivi imagine huyu mtu mmoja kulisha watu 5,000. Can you imagine something like that? How rich he was.
Angalia mtu mmoja kulisha watu 3,000.
How rich he was. Hello?
He was rich.
Hello? Na sio mara moja, zaidi ya mara moja.
It was not once.
Manake tunapokuwa tupo ndani ya Kristo, manake sasa
If we are in Jesus Christ,
ekatos kalamanka teskide la basos todia. Now, okay, look here.
angalia.
Angalia hii mic.
See the mic.
Unaiona hii mic?
Do you see the mic?
Wangapi wanaiona hii mic?
How many see the mic?
Unaiona mic?
Do you see the mic?
Hapo ngapi? Unaionaje hiyo mic? Wangapi wanaiona mic hapa?
How many see the mic?
Hello? Mic ni wewe, kikapu ni Kristo.
You are the mic and the basket is Jesus Christ.
Wewe mic upo ndani, okay. Tuseme wewe kitambaa hiki. Sawa eh? Alafu kikapu ni Kristo Yesu. Alafu wewe kitambaa upo ndani. Je, kitambaa kinaonekana? Kinaonekana nini?
The Jesus Christ.
Anaonekana nani? Sio wewe. Haleluya. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu upo ndani ya Kristo. Maandiko yanasema kwenye Wagalatia 3:27, I think.
So because you are inside Jesus Christ,
Wagalatia 3 kuanzia 26 kwamba hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, bali wote ni wamoja. Si ndio hivyo? Wote waliobatizwa katika Kristo Yesu wamemvaa nani? Aha.
everybody who is baptized in Jesus Christ has worn Jesus Christ.
Tunakubaliana kwamba tumemvaa Kristo. Halo. Tunakubaliana tumemvaa Kristo. Kama tumemvaa Kristo, nani anatakiwa aonekane?
Do we agree that we have worn Jesus Christ?
Nani anatakiwa aonekane? Yes. Manake watu wanapotutazama wanatakiwa wamuone Kristo. Kivipi?
When people see us, they should see Jesus Christ.
Manake wauone uhalisia. Maisha yetu yamreflect Kristo. Watu wamuone Kristo kwenye maisha yetu. Hallelujah.
People should see Jesus Christ in us.
Sasa mara nyingi tumekuwa na jitihada za kutaka watu wamuone Kristo katika matendo mema, katika upendo, katika pale unakuta mtu kakosewa, yes, anasema watu wamuone Kristo, anasamehe kimya kimya, lakini ndani anaugulia.
By forgiving
Au mbele za watu anasema nakusamehe Bwana, kusamehe.
in front of people, they say, I forgive you.
Akienda jumale wao anasema yani yule mjinga mpumbavu yule.
But inside,
Yes, yes it. Amefanya lengo watu waone kwa sababu watu wamuone Kristo kwake, ila akiwa yeye ndani yake anajikuta analaumu, anajikuta na hukumu, anajikuta na vitu kama hivyo.
he's just doing for people to see him or her.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ni rahisi kufanyia kazi maeneo hayo kwamba watu wanione mwema, Watu wanione na upendo, watu wanione najua kusamehe, kuachilia.
It is easy To do something like that, that you are good,
But kwa nini sasa tusiweke jitihada kwenye utajiri na mafanikio?
that you are forgiving.
Kwa sababu huyu Kristo huyu, This Christ is rich.
Jesus Christ is rich.
Why I'm telling you that? Tunafahamu Wakorinto wa pili inasemaje? 8:9 inasemaje? Sasa mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana wetu Yesu Kristo
Si ndio hivyo? Ya kwamba yeye alikuwa tajiri lakini akafa maskini. Ayaya, he was rich.
alikuwa tajiri.
Jesus Christ was rich.
Yesu Kristo alikuwa tajiri.
Lengo ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
So that you should be rich.
Now, do people see that riches? Kama ya laba soto lakiga.
Kwani watu wanaangalia, wanaona utajiri wako.
Sometimes when you preach things like these, ukihubiri vitu kama hivi, utasikia hao au minister, prosperity ministers hao.
When you preach things like these,
No. Yaani kwa nini tubague sasa tutenge kwamba hichi this is the good news, this is the gospel.
we can't separate the gospel.
Aliposema nendeni mkaihubiri injili ulimwenguni mote, ni pamoja na hii, kwani hii haipo kwenye neno? Ipo haipo? Kwa nini tuache kuhubiri kuhusiana na mafanikio?
We can't separate preaching and preaching the word of God and wealthy.
Ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa maana yake Biblia ina prove kwamba Yesu maisha yake hapa duniani aliishi maisha ya kitajiri.
For you to become rich through his poverty.
Wangapi tunakubaliana?
Jesus lived a wealthy life in this world.
Hello? Wangapi tunakubaliana? Then tukirudi sasa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6, yeye asema yuko ndani yake imempasa naye vile vile kuenenda kama ambavyo yeye alifanya nini?
How many believe? Those who say they live in God should live their life as Jesus did.
Alo, kuenenda kama ambavyo yeye alifanya nini? Maana yake kati ya vitu ambavyo Yesu Kristo alienenda navyo pia utajiri huwezi kuuacha.
You can't separate wealthy.
Au tuuache. Sasa tunauachaje wakati alikuwa nao?
Should we live?
Okay, fungua Wakorinto wa pili. Yaani tunauachaje wakati alikuwa nao? Maana yake alienenda pia katika maisha, maana yake maisha yake yalikuwa ni maisha ya kitajiri, sio maisha ya kifukara.
He walked in the life of wealthy.
Alijiweza, sema alijiweza. Yesu alikuwa anajiweza. Yesu hakuwa na shida. Leo hii kama tunamwamini sisi, shida ametulisisha shida. Halo? Ametulisisha shida. Conscious. Wakorinto wa pili sura 8 mstari wa 9. Are you there? 1, 2, 3, read. Ingawa kwa tunakubaliana Yesu alikuwa tajiri.
Tajiri.
Alikuwa tajiri wapi? Sio mbinguni, hapa duniani. Kwa sababu hakufa mbinguni, alikufa duniani. Alikufa maskini ingawa alikuwa tajiri.
He died poor, though he was wealthy.
Kwa wangapi unajua you can meet a stupid people hapo akakwambia okay, mbona hatuoni Yesu alikuwa wapi na gari?
Unaweza kukutana na watu wapumbavu.
Mbona hatuoni Yesu? Nisikiliza, utajiri haupimwi kwa gari wewe.
Jesus didn't have a car.
Huyu mtu kitendo, nimekutolea mfano, kitendo cha kulisha multitudes of people, it proves kwamba huyu mtu alikuwa anajiweza, alikuwa rich. Unawezaje kulisha watu 5,000, wanaume tu 5,000, wakala wakasaza, wakala wakanywa wakasaza, 5,000 kama hauna shekeli?
How can you feed 5,000 people and they were full? 5,000 people if you are not wealthy.
Sema shekeli. Chukulia leo, okay, Shemasi Eliza, sahani ya chakula ni shilingi ngapi? Mpe mic. Sahani ya chakula ni shilingi ngapi?
Bei ya chini kabisa 15,000.
Bei ya chini kabisa 15,000. Wangapi tumesikia? Bei ya chini ni 15,000. Sasa piga 15,000 mara 5,000. Piga 15,000 mara 5.
Multiply 15 by 5,000 people.
Walikula samaki ni bei ghali.
Yes.
Kwa hiyo shilingi ngapi samaki?
Asante sana prophetess. Walikula samaki bei ghali.
20,000.
Uwezi ukakompea bei ya samaki na bei ya ng'ombe. Samaki shilingi ngapi? Na 25,000, piga 25,000 mara 5,000. Roughly
25 by 5,000.
hiyo ni roughly shilingi ngapi?
Milioni 100.
Milioni 125.
100 million.
Milioni 125. Hao wanaume tu.
100 million. Only men.
Na kwenye kusanyiko lolote lenye wanaume, ujua wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Na wanawake tunabebaga na watoto wetu.
Hapo hawajawekwa watoto na wanawake, na wanawake wanabebaga na watoto wao.
Tunabebaga na watoto wetu.
Yaani iko hivi, okay, hapa tulipo hapa, je, kina nani ni wengi kuliko wanawake?
Women carry their babies.
Maanake ukipiga hesabu utagundua wanaume hata nusu ya wanawake hatufiki, si ndio? Maanake kwa haraka haraka kama wanaume walikuwa 5,000, wanawake walikuwa 10,000 na zaidi. Wangapi wananielewa? Maanake wanawake walikuwa 10,000 zaidi. Bado watoto. Maanake wanazungumzia watu zaidi ya 20,000. It is roughly. Sasa piga 20,000 mara 20,000.
Na wanawake tuna tabia ya kubeba, tunabebaga na vya makazi.
Unaona?
Tunabebaga vya watoto vya kwenda navyo makazi.
Hapo bado hujachukua wasaidizi wa kuwabebea watoto, wengine wanataka kubebea watoto. You see it? Hapo labda mimi nipo, mke wangu nipo na mwanangu Lea. You see it? Haya, piga 20,000 mara 20,000 shilingi ngapi? Milioni 100 kwa mara moja hiyo.
400 million.
Yaani mtu analisha milioni 400 kwa mara moja.
He fed 400 million people.
Na imagine watu wanakula mpaka wanasaza, maanake chakula kilikuwa na extra, yani kilikuwa kingi zaidi ya watu jinsi ambavyo walikuwepo.
People were fed and they were full.
Maanake roughly ni kama milioni 500 hivi. Na hakufanya hivyo mara moja. Wana wa Mungu wangapi wananielewa?
He didn't eat once.
Sasa unaweza ukafanya hivyo kama wewe sio tajiri? Maanake tuna prove kwamba Yesu alikuwa tajiri hapa duniani.
You can't do that if you are not wealthy.
Makofi kwa Mungu aliye hai. He was rich. Sasa hayo ndio maisha ambayo tusiangalie tu kwamba aliishi katika upendo, tusiangalie tu aliishi katika kusamehe.
Alikuwa tajiri. This is the life Jesus has.
Tuangalie na hapo kwamba aliishi maisha ya kitajiri, aliishi maisha ya kufanikiwa, alilokuwa analitaka alikuwa analipata. Hello.
Hello.
Yeye asemaye, wana wa Mungu, unajua issue ni kwamba the matter is the mind conscious. Yeye asemaye kuwa yuko ndani yake, upo ndani haupo ndani? Basi imekupasa nawe kuenenda vile vile kama ambavyo yeye alienenda. Ayayaya.
Those who say that they live in God should live their lives as Jesus did.
Woo! My God. And it is possible. Jipige kichwa chako jiambie it is possible.
Inawezekana. Inawezekana.
Jiambie kwamba inawezekana.
It is possible.
Sema tena inawezekana.
It is possible.
It's a matter of time. Yeye asemaye kwamba yuko ndani yake, imempasa na yeye kuenenda vile vile. Vile vile vipi?
Those who say they live in God should live their lives as Jesus did.
Chunguza sasa, alienenda vipi, aliishi vipi? Vile vile.
Like he did.
Yes, aliishi upendo. Yeah. Unaishi upendo, hauishi upendo?
He lived with love.
Unaishi upendo. Aliishi msamaha. Yeah. Unaishi msamaha, uishi msamaha.
Yes, he lived with forgiveness.
Vipi kuhusiana na hapa sasa kwenye utajiri?
What about wealthy richness?
Kwa kumbe watu wanapokutazama wanatakiwa wamuone Kristo katika kila eneo, wauone na utajiri pia, wayaone na mafanikio pia.
When people see you, they should see Jesus Christ in love, forgiveness, and in wealthy.
Unajua we must be tired na gospel ya kizamani ya kwamba kipaumbele ni kwenda mbinguni.
Tuchoke na
Mbinguni tushaenda, wana wa Mungu. Kama ni swala la mbingu, tayari mbingu tumesha. Maandiko sasa, ninyi mmeshaufikiria mlima ule mtakatifu Yerusalemu mpya, mji wake Mungu, mji wa mbinguni, mmeshafika nyinyi. The matter is not to go to heaven. We are already there. We are in heaven.
We are in heaven.
Swala si ya kwenda mbinguni, tayari tupo mbinguni.
Na tena kwa sababu tayari tuko mbinguni ndio inatupa sisi uwezo zaidi wa kuweza kufanya mambo ambayo dunia inaweza isiyategemee, kwa sababu tunaishi mbinguni duniani.
We are already in heaven. We live in heaven on earth.
Yesu Kristo yote alikuwa anayafanya alikuwa yuko mbinguni lakini alikuwa anaonekana duniani.
Jesus, all that he did, he did in heaven, but he was on earth.
Hello?
Hello?
Okay, fungua Injili ya Yohana kwanza.
Open the book of John,
Sura ya kwanza. Paya raseke.
chapter 1.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Shadalabo. Alakujalabayade hidadikaboya. Thank you, Holy Spirit. Shakabayalabo. Thank you, Lord. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Injili ya Yohana sura ya kwanza
Open the book of John, chapter 1,
sura ya 12.
verse 12.
Are you there? 1 2 3 soma.
Kufanyika watoto wa Mungu ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Endelea. Uone ya kwamba wanaozaliwa kwa Mungu, wanaozaliwa si kwa mapenzi ya kibinadamu, wanakuwa na extra power ya kufanya mambo yasiyo ya kikawaida, kwa sababu yeye mwenyewe hakuzaliwa kibinadamu.
See who born, people born of God.
Uzao wake haukutokana na baba. Halo? Halo? Si kwa damu kivipi? Yani sio kwa mbegu ya baba. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Okay, sasa soma mstari wa 10 na ngapi? Wa 17. Soma mstari wa 17.
Verse 17.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
18.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye kifua cha Baba, huyu ndiye aliye.
Rudia tena hiyo 18. Irudie tena hapo hiyo 18.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu.
What? Oh, ngoja kwanza. Rudia tena hapo taratibu, soma.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, katika kifua cha Baba mbinguni.
Aliye wapi? Wakati huo baba yuko wapi? Okay, rudia tena, wana Mungu hajanielewa. Rudia tena hapo. Hakuna.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee
Mungu mwana pekee ambaye anajizungumzia yeye.
ndiyo
Halo? Mungu mwana pekee ambaye aliye anasema Mungu mwana pekee ambaye ni mimi, aliye kwenye kifua cha baba, maana aliye mbinguni ingawa yuko duniani.
pekee aliye katika kifua cha Baba.
Come on.
Near Father's heart in heaven, though he was on earth.
In the bosom of the Father. I will teach you one day, in the bosom of the Father. In the bosom of the Father.
Yes, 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 prophet. Sababu hapa anasema Yesu ndo anasimulia hapa, alafu anasema aliye. Kama ilikuwa
Aliye, maana muda huu anapoongea huyo mwana yupo kwenye kifua cha baba.
angesema aliyekuwa.
Okay, read English. Read English. Read English. KJV. KJV. Alafu nataka kwenda mbinguni. Mbingu ipi sijui. Alafu kwanza Mungu hayuko mbinguni.
KJV umepata?
No, prophet of God.
Nani amepata KJV? Nani ana KJV? Okay, una nani gani wewe?
I have NLT.
Lead it.
I have NIV, NLT.
Lead NIV.
Verse 18.
Yes. 18.
No one has ever seen God, but the only one and only Son, who is himself God and is the closest relationship with the Father, has made him known.
With the Father, Has made him Okay.
known.
Nimeona KJV hapo Shema Sister.
No man hath seen God at any time.
At any time.
The only begotten Son, which is in the bosom of the Father.
In the bosom of the Father. Right now as I'm speaking, the Son is in the bosom of the Father. Kwamba muda huu ninapoongea na nyinyi, mwana yupo kwenye kifua cha Baba. Hello. Hello. Unajua, kwa wengine hai make sense unapoambia kwamba mimi ninaishi mbinguni nikiwa duniani.
Kwa wengine haina maana kusema niko mbinguni wakati nipo duniani.
Unaishi ukiwa wapi? Mbinguni.
You live in heaven, but you are on earth.
Lakini uko wapi? Kwa ukituambia kwamba unataka kwenda mbinguni, oh unajua najitahidi kuishi maisha mema ili niende mbinguni, kama ni hivyo utaenda motoni.
If you say you're going to heaven, then you are going to hell.
Kwa sababu kwanza kwenda mbinguni sio kwa matendo yako, it's by grace. Sio kwamba eti labda kwamba najitahidi natenda matendo mema ili niende mbinguni. Tuende mbinguni kwa matendo.
I'm trying to do my best so that I go to heaven.
Hatujafika mbinguni kwa matendo, no, it's by grace. Tunaokolewa kwa neema.
Ni kwa neema.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
It is by grace.
Hakuna ambaye anahesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, maandiko yanasema hivyo. No one, no one will be counted righteous, will be justified by the acts of law.
Hakuna hata mmoja.
No one.
Hakuna hata mmoja.
Now let's come back here. Yeye asemaye kwamba yuko ndani yake, imempasa yeye mwenyewe kuenenda vile vile. Wana wa Mungu. Okay. Yesu akawaambia, mkiniona mimi mmemuona Baba.
Jesus said, if you see me, you have seen the Father.
Leo hii mtu akikuona wewe anamuona Yesu.
Today, when people see you, they see Jesus.
Hello.
Hello.
Hello. Mtu akikuona wewe anasema okay, alipowatuma akamwambia nendeni, awapokee ninyi, amenipokea mimi na nipokee mimi, amempokea yeye aliyenitoa. Maana ukimpokea aliyetumwa na Yesu, maana umempokea Yesu. Ukimpokea Yesu, maana umempokea Baba.
If you receive Father, you receive the Son.
Maana ukimpokea mwana umempokea Baba. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa aliposema ukiniona mimi umemwona Baba, na leo hii sasa people when they see us they must see Jesus Christ.
Today, watu wakituona sisi wamuone Jesus Christ.
Wapi sasa? Kivipi? Ndio nimetoka kuelezea, sio tu kwenye yale matendo mema, sio tu kwenye kuishi upendo, sio tu kwenye kuachilia msamaha, no, mpaka kwenye yote ambayo mengine ambayo aliyaishi, kuenenda katika ustawi, kuenenda katika kufanikiwa, kuenenda katika mafanikio.
Namna gani? It's not by doing love. It's not by forgiveness. And every life that Jesus lived, we should walk in those things.
Kaliba kumble de giga. Maandiko yanasema this should be your ambition. Wathesalonike wa kwanza ile sura 4 kuanzia mstari wa 11 na 12. Asema you should live a quiet life. Quiet life, ile quiet maana yake ni rest. Rest, tunapata rest wapi? Ndani ya Kristo. Minding, asema you should live a quiet life, minding your own business. Lengo ninasema lengo mwapate kuenenda kwa adabu kwao walio nje. Kwa adabu kivipi? Kwamba wanapowaona wasaluti wasema hakika hawa ni wana wa Mungu. Wanapowaona wasaluti wasema hakika hawa watu wamebarikiwa.
When they see you, they should salute that you are a son of God.
Wanapowaona waseme hakika hawa watu wana Mungu. Aki waseme hawa watu ni wa Kristo hawa. Hawa watu wanatokana na Kristo. Wangapi wananielewa? Hello?
Sasa yes, watu wameshasema hivyo kupitia yes upendo wako, kupitia msamaha wako, kupitia kuachilia. Je, wameshawahi kusema walipoona mafanikio yako na utajiri wako walisema kwamba wewe mtu una Mungu? That is what I need.
Have they seen you with wealth and say that you are a son of God?
That is what I want. Kwamba tugeukie upande huo sasa. Wanapotutazama aya, wakiona jinsi ambavyo tumebarikiwa. Okay, tumebarikiwa, tujabarikiwa. Sasa let's see the manifestations of it. Waseme, oh, hao watu. Wana Mungu, let me tell you something. Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba alimtembelea Solomon. Fungua Wafalme wa kwanza.
The Queen of Sheba visited Solomon.
Wafalme wa kwanza sura ya 10. Unajua wengi wetu tunaishi maisha fulani ambayo umaarufu wetu umekuwa mkubwa kuliko vitu ambavyo tunavyo au tunavimiliki. Yaani umaarufu ulionao haureflect hata robo ya namna ulivyo. Ndio maisha ya watu wengi leo hii. Jina limevuma, limekuwa kubwa kiasi kwamba mtu akisikia kwamba fulani anasema, oh, huyu mtu atakuwa labda yuko hivi na hivi na hivi. Lakini akija akiangalia katika uhalisia, mfano atembee tu makazi kwako. I hate that. Hello? Hello?
Hello?
I hate. Anasikia tu huko kuna Sharifa. No, kuna Hana, Sharifa sijini. Asikia huko kwamba kuna Hana. Mwanangu ulifanya vyema kulikataa lile jina. Kuna Hana. Alafu asema ngoja nimtembelee Hana. Alafu akija makazi kwako anavyovikuta afu anasema, mbona sasa nilichokuwa nasikia na ambacho nimekikuta vitu vili tofauti. Wana wa Mungu hatutaki kuwa na maisha hayo. Hayo, hello? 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 Yaani ni bora umaarufu kwetu ukawa mdogo ukashuka, alafu vile tulivyo navyo vyenyewe vikavijizungumza.
The fame should be small.
Ndivyo Solomon, I want you to show you something there. Wafalme wa kwanza sura ya 10.
The first book of Kings, chapter 10, verse 1.
Tuanzie mstari wa kwanza. Wafalme wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
First Kings chapter 10, verse 1.
Are you there? Are you there?
Umefika hapo?
Mgeukie ombe jirani. Mwambie jirani, lazima uenende kama Kristo Yesu kwenye eneo la utajiri na mafanikio.
Tell your neighbor, neighbor, you should walk like Jesus did.
Hello? Naeleweka vizuri? Yes. Kwenye uzima tumeshinda, tujashinda? Sasa kwa nini mafanikio yashindikane?
We have won in life and we need to win in wealthy.
Lazima yawezekane. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Yesu alienenda katika uzima na sisi tunaenenda katika uzima. Yesu alienenda pia kwenye mafanikio na sisi tunaenda kwenye mafanikio. Si ndio Alex? Mr. Matemba? Si ndio? Yeah. Inafika wakati kwamba mwana wa Mungu mwenzio anakupigia simu akwambia, "Hello bwana, nahitaji milioni 100." Mwambia, "Okay, nisubirie dakika chache tu nakutumia milioni 100."
When somebody calls you that I want 1 million.
Si ndio hivyo? Sio bwana, na uhitaji wa 50,000, anambia, I say. I say nini? Sasa kwa nini kusema umebarikiwa? Umebarikiwa wapi? Vipi yani? Umebarikiwa vipi? Baraka ya Bwana hutajirisha.
How are you blessed?
Si ndio maana baraka ya Bwana hutajirisha.
If you cannot afford a million,
Come on. Wala hachanganyi huzuni nayo. We kutwa kuchwa huzuni, huzuni ya nini? Hauna fedha. Huzuni, huzuni ya nini? Wengine wanafanikiwa, hujafanikiwa.
you feel sad that you don't have money.
Nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
I refuse to be poor.
Yes. Baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Kwa unaposema I'm blessed, maana yake kwako hakuna huzuni yoyote, sio huzuni ya fedha, sio huzuni ya mafanikio, sio sema I refuse in Jesus name.
When you say that I'm blessed, you'll be blessed in everything.
Now look, Wafalme wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. 1 2 3, let's go.
Na malaika wa Sheba aliposikia habari za Suleiman.
Malkia sio malaika. Malkia,
Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Suleiman juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu.
Come on, come on. Aliposikia habari za Suleiman juu ya jina la Wangapi washasikia kwamba wewe ni believer?
Bwana.
Wangapi wameshawahi kwamba wewe ni believer, kwamba wewe unamwamini Kristo, kwamba wewe umeokoka?
How many have heard you that you are a believer?
Nisikilize, yale yote ambayo Suleiman alikuwa nayo yalikuwa yanampicture Jesus Master. Kwa nini? Utajiri aliokuwa nao, hekima aliyokuwa nayo, Nguvu aliyokuwa nayo kama mfalme. Hivi vyote viko ndani ya Kristo. Maandiko yanasema Wayunani wanatafuta hekima, Wayahudi wanatafuta nguvu, Wayunani wanatafuta hekima, lakini kwetu sisi tunaoamini Yesu Kristo ni nguvu na hekima. You see it? Maana sisi tunavyo vyote. Okay, we'll come there. Endelea hapo. Ili amjaribu kwa maswali ya mafumbo.
na mafumbo
Endelea.
Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana.
Wengi sana.
Na ngamia wachukuao makutano. Na dhahabu nyingi sana. Na vito vya thamani alipomfikiria Suleiman. Akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Naye Suleiman akamfumbulia maswali yake yote.
Yote kupitia hekima, the wisdom. Akamfumbulia maswali yake yote. Maana Suleiman kila swali ambalo malkia alikuwa analiuliza alikuwa analijibu, alikuwa anampa tafsiri, alikuwa anampa jibu. Endelea.
Wala hakukuwa na neno alilofichiwa mfalme asimwambie.
Asimwambie.
Naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman na nyumba
Na cha kwanza tunaanza alipoona hekima ya Suleiman.
Wisdom of Solomon.
Leo hii Yesu Kristo kwetu sisi ni hekima. Kwa watu waione hekima.
Jesus Christ is our wisdom.
Hello.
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 Hello. Usije ukasema mimi sina hekima.
Hello.
No, unayo. Let it work.
You have the wisdom of God.
Acha ifanye kazi. Yesu Kristo ni hekima yako. Hello?
Jesus Christ is your wisdom.
Alipoiona hekima. Endelea.
Hekima yote ya Suleiman na nyumba aliyokuwa ameijenga.
Na nyumba alikuwa amejenga. My God. My God. Sema huu mwaka kabla hujaisha huu, basi angalau hata
Huu mwaka hujaisha.
Before the end of this year, I have my land.
kiwanja. Sema angalau hata kiwanja.
I have my land.
Sema angalau hata kiwanja. Unajua kuna mwingine anazungumza hivi afu anaangalia jinsi mambo yake yalivyo. Yaani anaangalia nyumbani ana balance ya shilingi ngapi, kwenye account kuna shilingi ngapi, alafu kuna jambo gani ambalo analifanya sasa hivi, alafu anafikiria sasa hicho kiwanja kitatoka wapi.
Somebody is looking at his situation. How much do I have? How can I buy a land in this situation?
Hello? Sema huu mwaka kabla haujaisha angalau hata kiwanja, ili wakija waone.
Hello? This year, before it ends, I have my land.
Sema wakija waone.
When they come, they should see it.
Yes. Hello?
Hello?
Hello? Huyu alikuja kujaribu huyu. Huyu malkia alikuja kuna mwingine anasema okay, umekuwa kwenye imani muda mrefu wewe.
The Queen of Sheba came to test Solomon.
Umetutambia sana, umeokoka, umeokoka. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Ngoja nini nikaone ana nini hichi. Wapo watu wa design hiyo. Sasa watakiwa wakija waone. Hello? Sio dhambi mwana wa Mungu. Sio dhambi. Waone kwamba wewe kuwa na Mungu kumekunufaisha vipi. Wangapi wananielewa?
When people come to your house, they should see that to have Jesus, it is good.
Kuwa na Kristo ni faida. Ni faida. Endelea. Akaona na nyumba aliyoijenga, manake nyumba ya Solomon ilikuwa sio mchezo. Sio mchezo bwana we. Ay, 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 naona mahekalo ya watu hapa.
Amen.
I see mansions of people from here.
I see people building houses.
Hello. Mmoja wapo mimi mwenyewe. Yani lazima.
It is a must.
Haiwezekani. Hello. Yani wana Mungu mtakuwa mkija kwa prophet anasema oh yes, hapa kwa prophet kweli.
When you come to my house, you see that this is really the house of a prophet.
Hello, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? That katusiki kakakalia. Endelea.
Na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa.
Now look, na chakula. Na chakula cha mezani.
Even the food on the table.
Unajua ukisoma Kiswahili haikupi utamu, utasikia kwenye Kiingereza. Maana yake yule malkia alikuwa anachunguza kila kitu. Kaanza kwenye wisdom kwamba namna ambavyo alikuwa na interact. Wewe una interact vipi na watu? Hello? Hello? Hivi unafahamu ukienda ukisema ukae hapa we na Balesa hapa, ukae hapa we na mtu yote ambaye amefanikiwa. Hivi unajua lugha yake ni tofauti ukienda kukaa na mtu mwingine ambaye hana le. Unafahamu hivyo? Yule kuna namna atazungumza na wewe katika you will sense wisdom, ingawa sio hekima ya Kristo, hekima ya utasense kwamba anayo hekima hata ile ya kidunia anayo, au hekima ya kiutajiri anayo, namna ambavyo anakupokea. Hivi unafahamu unaweza ukapokelewa vizuri na mtu ambaye amefanikiwa kuliko na mtu ambaye hajafanikiwa, akakupokea vibaya sana.
Alafu ukajiuliza, hivi huyu ni kwa sababu ana hela sana au ana vipi? Alafu ukichunguza kwamba hana. Wangapi wananielewa? Hello. Kwa akachunguza kwenye wisdom, ile interaction, namna ambavyo alikuwa anauliza maswali anamjibu, namna ambavyo alikuwa anataka yes, ufafanuzi wa mambo fulani anajibiwa. Akaona okay, hii wisdom sio ya kawaida. Akaangalia jumba lile la Sulemani jinsi lilivyo, kama vile ambavyo watu watalishangaa ile jumba lako. I prophesy to you. Yes, people will be amazed with your house.
Watu watashangaa kwa nyumba yako.
Hallelujah. Akachunguza ile nyumba, then akaja kwenye chakula kilichopo mezani. Si imeandikwa hapo? Akafanya nini?
Yes.
Soma
Na chakula cha mezani pake,
Na chakula cha mezani pake. Sio hivyo tu, baada ya chakula akaona sio mchezo. Akaangalia wale ambao wahudumu, namna ambavyo wamekaa, namna ambavyo wamevaa, namna ambavyo wamejipanga. Soma.
na watumishi wake walivyokaa,
Watumishi wake walivyokaa, these are waiters. Wahudumu wenye kuihudumia ile meza, manake wenye kuandaa chakula, manake wenye kupika chakula, namna ambavyo wapo kwenye mpangilio mzuri. Oh my God. Sema hiyo ni nyumba yangu mimi. Sema hapo ni makazi kwangu mimi.
That is my house.
Mwana wa Mungu, hebu kataa makazi kwako kuwa na utaratibu bwana.
That is my house.
Halo? Mambo makubwa yanaanza na madogo. Weka utaratibu nyumbani kwako, makazi kwako, kwa kuna utaratibu, kila kitu kiwe kwenye mpangilio mzuri. Na mke wangu hiyo na kwetu, yani iwe serious. Leo unanisikia mwanangu? Yani serious. Unavaa smart. Manake huyu malkia alishangazwa kuona hawa watu walivyovaa, alafu walivyojipanga. Wangapi wananielewa? Yes, weka makazi kwako kuwe amazing. Yani mtu akifika, unaweza ukawa hauna TV, unaweza ukawa hauna makochi, lakini mtu akifika makazi kwako anashangaa na kile kile kilichopo, anashangaa. Hello.
Hello.
Ehe, endelea.
na kusimamia kwao wangoje wake,
Wangoja kwa au waiters. Ehe, endelea.
na mavazi yao,
Na mavazi yao walivyovaa, wamevaa nadhifu. Nadhifu. Hello. Hello. Ehe, endelea.
na wanyweshaji wake
Wanyweshaji wake wenye kumimina
vinywaji,
kinywaji. Mwanangu leo nikikuta nakwambia mwanangu hebu niletee juisi hapo, unaniletea juisi, umevaa smart vizuri afu unanukia. Sawa Lea? Ndivyo tunatakiwa tuishi wana wa Mungu. Hallelujah. You practice, you practice. Una practice, maana unapo practice unaijenga, unaichochea, unaileta hiyo hali. Unaisababisha inakuwa hivyo. Hello. Yes. Ehe, endelea.
na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana.
Ngazi sasa, maanake nyumba yake ilikuwa inaungana na nyumba ya Mungu. Daraja ile ngazi ya kwenda kwenye nyumba ya Mungu. Maanake vyote malkia alikuwa anaangalia. Ehe, endelea.
Roho yake ilizimia,
Roho yake ikazimia. Hey, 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 hey. Roho ya malkia ikafanya nini?
ikazimia.
Ikazimia. Sema oh. Watu wazimie waonapo maisha yako.
Amen.
Hello. Yes. Watu wazimie waonapo maisha yako. Ehe, endelea.
Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu,
Akamwambia mfalme, habari ambazo nimezisikia kwenye nchi yangu kuhusiana na wewe ni kweli. Asema ndivyo kweli. Ehe.
za mambo yako na za hekima yako.
Za mambo yako na ya hekima. Maanake alikuwa anaambiwa habari ya hekima ya Suleimani, alikuwa anaambiwa habari ya mambo ya Suleimani, alizisikia. Kwa anasema niliyoyasikia ni kweli. Ehe, endelea. Ila kuna kasoro hapo. Ehe, endelea.
Lakini mimi sikuzisadiki habari hizo,
Ehe. Sikuzisadiki habari hizo. Maanake nilikuwa nadhania labda ni uongo uongo tu. Ehe.
hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu.
Ehe. Kuona kwa macho yangu. Ehe.
Tena tazama, sikuambiwa nusu.
Tazama, sikuambiwa nusu, manake nilioambiwa hayafiki akalisko, sio yote. Manake ambayo niliambiwa, ambayo niliyasikia kuhusiana na wewe, kuhusiana na hekima, kuhusiana na vitu ulivyo navyo ni nusu, sikumaliziwa, sikuambiwa vitu vyote. I love that. Yaani watu wanakuzungumzia huko, alafu wanavyokuzungumzia vinakuwa ni nusu tu ya vile ulivyo navyo, kwamba wakija wanashangazwa zaidi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Endelea.
Sikuambiwa nusu. Wewe umezidi.
Look, look, look. Wewe umezidi.
Umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia.
Kwa hekima Come on. Alafu niambie nisifanikiwe. Umezidi katika hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Maanake habari za Suleimani zilikuwa zimevuma sana, lakini zilikuwa hazizidi uhalisia wa jinsi ambavyo yeye alivyo. Come on. Hello, mstari wa ngapi huo?
Wa 7.
Mstari wa 7 huo.
Yes, prophet.
KJV anzia mstari wa 6. Ooh, my God. Okay, give it to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Now, Lord, maana wanasema, and she said to the king, it was a true report that I heard in mine own land of thy acts and of thy wisdom. It is true. Then anasema, how bit I believed not the words until I came and mine eyes had seen it. And behold, the half was not told me. Thy wisdom and prosperity. Wisdom and prosperity. Wisdom and prosperity exceedeth the fame which I heard. Asema, your wisdom and your prosperity exceeds the fame. Exceeds the fame. Manake umaarufu wako hauzidi mafanikio yako. Wangapi wanaelewa? Ila leo hii sisi ni mabingwa kwamba umaarufu wetu unazidi mafanikio tulionayo. Kwamba unakuta maarufu sana, lakini ukija kwenye uhalisia, wangapi wananielewa? Malkia akashangaa. Sema niliambiwa, nilikuwa sisadiki, kumbe ambao nilikuwa sisadiki alikuwa nusu tu. Sikuambiwa nusu ya ulivyo navyo, nusu ya hekima, nusu ya mafanikio ulionayo.
I held
Anasema sasa, wow, wewe mtu sio wa kawaida. Wangapi wananielewa? Hello. Hello. Yeye asemaye kwamba yuko ndani yake, imempasa yeye kuenenda vivyo hivyo kama yeye ambavyo alienenda. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Then Yesu anasema ya kwamba okay, Malkia wa Sheba alifunga safari kutoka huko alikokuwa akaenda kuitazama hekima ya Suleiman. Lakini nawaambia hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleiman. Alafu huyo mtu ndo yuko ndani yako wewe.
Here is the one who is greater than Solomon.
Ay, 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 ay. Woo! Ah. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hello? Hello? Sasa tuna jukumu la kwamba kama tunadhihirisha upendo wa Kristo, kama tunadhihirisha rehema za Kristo, kama tunadhihirisha uzima wa Kristo, sasa tudhihirishe na mafanikio ya Kristo.
If we are doing the love of God, the mercy of God and life, now we should do wealthy.
Wangapi wananielewa? Wangapi wanaamini inawezekana?